Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo niruhusu tupate kuenenda kwa pamoja kwenye himizo letu popote pale ulipo. Natumai basi wiki yako imeanza vema na tupate kuendeleza pale tuliachia juma lililopita. Ni wapo basi ulikuwa pamoja nasi last week, so well and good, wacha tuendeleze. Tumekuwa tukiongea kuhusu dhoruba au ukipenda storms of life, na tukatambua kwamba kuna of course storms, tukapata kuelewa ni yepi. Kama ulikosa, enda pale kwenye YouTube, tafuta tu Himizo, Victor Mandala Himizo, utapata pale moja kwa moja. Subscribe ndio uweze usiachwe nje kivyovyote vile. Make sure umesubscribe na Mungu akutende wema. Naam, na napozidi pale kwa pamoja, nikiwa na tafakari tu. Naam, tumegusia vipengee viwili of course kuhusiana na storms, tukajua kwamba storms affect your vision, na vile vile pia storms affect visibility. Huwezi onekana, vision ile kuona mbele huoni vizuri, na vile vile visibility ni kwamba huonekani, mtu ambaye anatamani kusaidia hakuoni. Na tukafika kipengee cha tatu ambapo tulisema kwamba storms affect your voice, kwamba hata wakati ambapo unataka kutoa sauti ili uweze kusaidiwa uwezi, na vile vile pia ukitaka kutoa sauti ili unajua kuna kitu point unaweza toa ya maana wakati uko kwenye storms, hata kama ni kitu cha maana unasema hakitasikika kwa sababu storms ndio ziko juu, kila mmoja amejikinga kivyake. Of course kuna mengi tulijifunza, kama ulikosa utarejelea pale. Naam, sasa tuko katika part 3 na tupate kujua kipengee cha 4 ni kipi. Na hii leo basi niruhusu tusome, tulisoma katika kitabu cha, kama aliyojiunga nasi ni Mark chapter 4 verse 35 of course to verse 41. Niruhusu tu turejelee pale Mark chapter 4 verse 35. Biblia inasema hivi: jioni siku hiyo hiyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, tuvuke ziwa twende ng'ambo. Basi wakauacha ule umati wa watu, wakamchukua Yesu katika mashua alimokuwa. Palikuwapo pia mashua nyingine hapo. Basi dhoruba kali ikaanza kuvuma, mawimbi yakaipiga ile mashua hata ikaanza kujaa maji. Yesu alikuwa sehemu ya nyuma ya mashua, amelala juu ya mto. Basi wanafunzi wakamwamsha na kumwambia, Mwalimu, je, hujali kwamba sisi tunaangamia? Basi akaamka akaukemea ule upepo na kuyaamrisha mawimbi ya ziwa, kimya, tulia. Hapo upepo ukakoma, kukawa shwari kabisa. Mstari 40. Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, mbona mnaogopa? Je, bado hamna imani? Nao wakaogopa sana, wakawa wanaulizana, huyu ni nani? Basi hata upepo na mawimbi vinamtii. Naam, ni wakati ule unaona wanafika mahali anawaambia mbona mwaogopa? Na kilichofanyika pale ni kwamba wanashangaa mbona mpaka upepo na mawimbi vinamtii, yaani yeye ni mtu wa aina gani? Wanashangaa pale wale ambao ni wanafunzi wake. Kwa hivyo inatuingiza katika hiyo storm number 4, ambapo tunapata kutambua kwamba storms affect movement and speed. Naam, napoangalia pale ukiwa kwenye storms utapata kwamba speed yako inakuwa nilikuwa nimekutolea mfano wa wakati mmoja tukienda kwenye harusi ya colleague moja, na tukatoka hapa na mwenzangu Ben na wengineo zaidi ya miaka 10 iliyopita. Nilikuwa naendesha gari ile na tukawa nimekaa na Ben hapa mbele. Ben anafika mahali ananiambia, Victor, sioni mbele, kwa sababu kulikuwa kwanyesha ile mvua, anasema cats and dogs. Kulikuwa kuna zile thunderstorm na kadhalika. Kwa hivyo kawa na dhoruba ya aina yake tu. Kwa hivyo ukiangalia kule nje kuna ukungu, kuna mvua kwa wingi, maji yamejaa barabara, huoni barabara inaishia wapi inaanzia wapi. Kwa hivyo mwenzangu ananiambia, hey Victor, mimi sioni chochote mbele. Na tumekaa naye mbele. Ananiambia huoni chochote nje. Unachapa wiper, kitambo wiper ifike mwisho huku maji imejaa inarudi. So inachapa haraka haraka lakini bado. Kwa hivyo akawa anaulizana. Kwa hivyo tukiangalia pale ilibidi singeenda na speed ya 80, singeenda na speed ya 100. Hata kama hiyo barabara wanaruhusu twende na speed ya 100, singefikisha 100. Nilikuwa naenda na speed ya 20. 20 mdogo mdogo tu ndio twende. Akiniambia tuweke kando, nikamwambia tukiweka kando kuna mwingine anaweza kosa kuona vizuri na aje atugonge. Ama kuna uwezekano kwa sababu ili tuonekane tuwashe mataa alafu betri iishe tukwame hapa. Kwa nani usiku? Ilikuwa kitu saa 2 usiku ikielekea saa 3. Kwa hiyo basi tunasafiri tunaenda kule Nandi, kule Kubjoi kwa harusi fulani. Naam, colleague alikuwa anatoka kule. Kwa hivyo ninapoangalia ikawa ni kizungumkuti, ilizuia, hatungeenda haraka.
Ilibidi tuende polepole. Na ukiangalia kwenye storms, hata hao wanafunzi ili wamwambie Yesu tuangamia, ilibidi, mnajua wanang'ang'ana, maji ndio inajaa kwa mashua, wanang'ang'ana kumwaga maji nje na kadhalika, wanaona hapa ni kuzama, kimeumana. Na walipofanya hivyo ikabidi wamwendee Yesu. Na kule kumwendea Yesu, naamini kwamba hawakuwa wanaenda at the same speed, walikuwa wamepunguza speed. Na vivyo hivyo katika maisha, mpendwa msikilizaji, wakati unapopatwa na storms, wakati hali inapokukumba, mambo yanapokuwa mazito, na kuambia ukweli kwamba utafika mahali wakati kinaumana, utafika wakati ambapo inabidi uende polepole. Kuna vitu ambavyo ulijua utavipata kitambo in life, kama vile ulijua utapata, labda utapata kazi mapema, ulisoma vizuri ukamaliza kidato cha 4, ukaenda university ukamaliza, uko na degree yako, diploma yako, whatever kile ambacho uko nacho, yani na makaratasi yako, ukajua kwamba wakati kama huu lazima uwe na kazi, lakini kazi hauna. Naam, unapoangalia pia katika maisha yako ulijua, maana wale mlisoma nao mlipomaliza shule wameshaoa, wana watoto, lakini we mwenyewe hujaoa, huna mke, huna mme, uko tu pale mpaka unaona umebaki nyuma. Storms of life. Kuna vitu ambavyo tunafika mahali usije, wakati mwingine si wakati wa kulaumu watu tu, ni wakati kwa sababu tunapitia katika storms fulani, tunapitia katika dhoruba fulani za maisha, ambapo unafika mahali wenzako, rika yako wote walishaoa, rika yako yote wote wana watoto, lakini wewe hujaoa, ama hata kama umeoa, ama hata kama umeolewa, huna mtoto. Unaangalia unasema mimi itakuwaje? Angalia mimi, niangalie wenzangu wote. Wakati mmoja nikafika mahali, mpendwa msikilizaji, nilipomaliza kidato cha 4, wakati karo ya kwenda university imekosekana, kwa hivyo ikabidi nikae. Nilikaa nyumbani miaka kadhaa, nikajaribu kila kitu, kafanya biashara kila aina, kuuza mandazi, mahindi, kusiaga na kadhalika, hizo zote nikafanya mpaka kwa duka na kadhalika. Kwa hivyo hizo zote nilifanya. Na katika kule kufanya, wakati mmoja nimetembea Eldoret, alafu naona gari ya polisi inasimama. Nilikuwa nimetembelea ndugu yangu mmoja alikuwa anaishi Eldoret. Gari moja ya polisi imesimama, alafu naona mtu ananiita pale. Mimi nashindwa anaita nani? Nikapata ni mimi. Kwenda pale, yule kijana ambaye alikuwa mono, yule alikuwa analala juu yangu, alikuwa nyuma yangu, ananiambia kwangu ni pale. Yani yeye amemaliza shule, ameenda training ya polisi, ameajiriwa kazi, anaishi kwake. Mimi bado namwambia naishi kwa ndugu yangu pale. Yani iliniuma. Nilikuwa form 4 wake, yeye alikuwa mono wa kwangu, lakini ndio huyo ana kazi, mimi sina. Ana kwake, mimi sina. Iliuma. Nikawa nasikia uchungu, lakini hapo katika huo uchungu ndio nikaomba na Mungu akanipa ufunuo wa kujiunga na chuo cha utangazaji. Mpendwa msikilizaji, wakati mwingine ni dhoruba tu unapitia, usikate, inapunguza ile mwendo ulikuwa unaenda nayo, ile kasi, utaenda polepole. Iwe ni masuala ya ndoa, iwe masuala ya huduma. Umepata umefungua kanisa kitambo, wale mlifungua nao kanisa, kanisa zimegrow, lakini ukiangalia we bado uko nyuma, unajiuliza hadi lini? Kwa hivyo basi, upende usipende, mpende usipende, it affect speed na movement, lakini usijali, mradi una Mungu, usikate tamaa. Mungu atakupigania. Wale wanafunzi walimgeukia Yesu akamuuliza Yesu, ujali tunaangamia. Yesu, ujali kwamba miaka yangu inasonga, sijaolewa, sijaoa. Mungu naye atakukumbuka, atakutenda wema, maana anajali, anajali. Mtu mmoja alisema storms happen to all men, storms happen to all men. Na kama kwako haijafanyika, iko njiani yaja, usitie shaka. Lakini uzuri ni kwamba greater is he that is in us than the one that rules the world. Kwa hiyo basi aliye ndani mwetu ni mkuu, hivyo basi usikate tamaa, usisimame, endelea tu, hata kama ni hatua kwa hatua, pole pole, endelea na Mungu atakupa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Kwa hivyo huenda labda spidi yake inaenda pole pole, usikate tamaa, mtazamie tu Mungu. Kuna mtu ambaye alikaa miaka nyingi bila kupata mtoto, lakini Mungu naye akaingilia. Alipoingilia, wengine walikuwa wameenda kupata mtoto mmoja, wawili, wanaendelea. Yeye alikaa na mara kwa mpigo akapata triplets pa mara hiyo hiyo, triplets watatu kwa mpigo, wote walikuwa healthy. Kwa hivyo basi nawe pia usikate tamaa. Mungu anapoingilia kati, wakati hiyo season ya storms imeisha, bila shaka mambo yatakuwa ni double double, triple triple na kadhalika, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Usikate tamaa. Ni katika himizo asubuhi ya leo. Shalom.
Hosana Macheo na
Naam, nashukuru sana kwa Kwa kuzidi kusema pamoja nasi, Mungu akutende wema katika hali zote, anabaki kwa Mungu. Naam, na Mungu akupe ushuhuda. Wakati unafika mahali mambo yanakuwa hali inakuwa si hali, Mungu ni mwaminifu. Wacha kushindania katika hali zote, maana yeye ndiye kimbilio letu. Yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Kwa hivyo basi, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Make sure umesubscribe, make sure ume like our page ukienda kwenye mtandao. Lakini zaidi yote ukipenda tuombe kwa pamoja, feel free. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Simu yangu pale namba ni 0722 24 39 49. Yani 0722 24 39 49. Unaweza ka tuma SMS, WhatsApp, weka comment yoyote, jambo lolote ungependa kunijuza, feel free na Mungu akutende wema. Kwa hiyo basi 0722 24 39 49. God bless you. Unaweza kuwa baraka kwangu pia, nitie moyo, itakuwa vema zaidi. Shalom and God bless you. Na katika yote, make sure umesubscribe, eh? Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. God bless you. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Link iko hapa juu, just highlight, copy and share kwenye timeline yako. Weka comment yako hapa chini, kuna sehemu ya comment hapa, kuna thumbs up pia. Click tu kwa thumbs up, inamaanisha like, alafu alama ya kengele, usisahau click alama ya kengele, you can notified every other time tunapoenda live. God bless you. Mimi hapa ni VMM, nawapenda sana, na katika yote tuzidi kumtumainia Mungu. Tutakuwa napata kuendeleza hapo kesho about storms of life. Tutakuwa naingia point number 5. Bado kuna, naam, nimeandika kuna point, yes, nafikiria kuna another just 2 points alafu tuwe tumalizia huo msururu. Lakini katika yote haja yangu si kumaliza tu, ila ujifunze jambo kwamba wakati unapopitia usiwe mwepesi tu wa kulaumu watu. Mara nyingi kama wanadamu tuna ule wepesi, kwa sababu napitia jambo fulani naanza kuona ni sababu na nini amesababisha. Oh, tunaanza kuweka lawama kwa watu wengine, lakini usiwe mwepesi tu wa kuweka lawama kwa watu wengine, bali mtazamie Mungu, mwambie Mungu, Mungu nisaidie, Mungu, maana Mungu anajali. Walimuuliza, kwani hujali kwamba twapitia haya? Mtazamie Mungu na atakushindania. We serve a God who is a great God. Atakupigania, atakushindania kwa yote. Kwa hivyo usikate tamaa, kimbilia yeye, mwambie Bwana, nimekaa, wenzangu wote wameoa, wameolewa, wenzangu wote wana watoto, mimi sina. Mungu nisaidie, najua unanijali. Mungu nisaidie, niondoe katika hali hii, nipiganie. Wote wana kazi, wamejijenga, wamejenga manyumba, wako na makwao, mimi bado nategemea wazazi wangu. Mungu nisaidie. Tulisoma pamoja, hata wale nilikuwa nashinda class ndio hao wameweka ni viongozi katika makampuni, mimi bado hata kazi kidogo, kibarua sina. Mungu nisaidie. Ni Mungu ambaye ndiye kimbilio letu, mlilie tu na atakusaidia, atakupigania. Yeye ndiye mwanzo tena mwisho. Usikate tamaa. Narudia tena, usikate tamaa. Naam, walimwendea wakamwambia hujali, amna, wakagundua kwamba anajali. Kwa hivyo nikujiuze leo, si kwamba hajali, anakujali. Usikate tamaa, kimbilie na mambo yatakuwa shwari. Ni kwenye himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema, tuendeleze hapo kesho. Na kama ulikosa part 1 and part 2, enda rudi tu hapo kwenye channel yangu, click tu hapo kwa jina la kwangu hapa chini, Victor Mandala, ama kwa yule ambaye anatizama pote pale, click tu kwa Victor Mandala Himizo. Ukiandika Victor Mandala Himizo utapata Storms ama Dhoruba Part 1, Dhoruba Part 2, alafu ni Part 3 ya Storms of Life. God bless you. Na katika storms zote, you are more than a conqueror in Christ Jesus. Victor Mandala, kipenda VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo, subscribe and God bless you. Bye bye.